Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, naweza nikasema kwamba muda ni mchache sana kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa yanaweza yakawa ni mengi zaidi, na hivyo basi tukaendelea kujitahidi kuweza kukuletea kila jambo ambalo linaendelea kwa wakati wake. Baki nasi Matukio Online TV ili uweze kupata taarifa zote. Cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, na utaendelea kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, ikiwa Diamond Platnumz alivyoweza kufanyiwa interviews na kuhojiwa kwamba ilikuwaje swala la yeye na bidada Tanasha Donna ambaye aliamua kutimkia nchini kwao Kenya, na hivyo basi mahusiano yake yakawa yamevunjika, ili hali kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani na aliweza kumwacha mlimbwende huyo akiwa nyumbani, na baadaye wakati akirudi alikuta hayupo. Lakini bwana, jambo kubwa, Simba yeye alisema kwamba alikuwa na uhakika wa kusema kwamba anaweza akamuoa mwanadada huyo, lakini mwisho wa siku ilishindikana. Lakini jambo kubwa ni kwamba Tanasha kwa sasa amekwisha weza funga ndoa na mpenzi wake mpya ambaye aliweza kumtambulisha katika usiku chache zilizopita katika akaunti yake ya Instagram, na hivi basi naweza nikasema kwamba tarehe 7 ilikuwa ni birthday ya mlimbwende huyo Tanasha Donna kutoka nchini Kenya. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hii leo tumeweza kupata picha za siri zaidi zikimuonesha Tanasha akiwa katika vazi ambalo alikuwa amelivalia siku ya harusi, na wote tunatambua kabisa kwamba Tanasha amekwisha badili dini na kuwa Muislamu, na hivyo basi hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa yeye na mpenzi wake huyo mpya. Lakini jambo kubwa ni nini ambacho kiliweza kikasababisha hiyo yote, na naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV, baki katika posti hii ambayo inaendelea, utajua ukweli wote kwamba nini kimetokea na imekuwaje mpaka harusi ya Tanasha ikawa siri zaidi. Matukio Online TV tunaendelea kupata taarifa zote kwa sababu sisi tumejikita zaidi ili kuweza kukuhabarisha mtu wetu wa nguvu kabisa. Bwana, Tanasha akiwa huko nchini Kenya, inaonekana moja kwa moja kwamba alikuwa na mtu wake ambaye alikuwa private zaidi, na hivyo basi aliendeleza mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz mpaka pale ambapo aliamua kuachana na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na kurudi nchini kwao Kenya, ambako aliamini kabisa kwamba yupo mpenzi wake huyo mpya. Na hilo jambo inaonekana lilifanyika kwa siri zaidi. Wengi walisema kwamba huenda Tanasha akawa amefuata issue ya umaarufu na usuperstar ambao anao Diamond Platnumz, na hivyo basi na kuweza kufuata mali ambazo kiukweli kila mmoja aliamini hivyo, na mwisho wa siku ilikuwa kweli kama ambavyo wengi walitabiri. Naweza nikasema kwamba moja ya watu ambao wamekuwa wakichukua headlines nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii anayejiita kama msemaji wa Instagram, hapa namzungumzia Mwijaku au mkuu wa wilaya wa Instagram. Yeye alisema kwamba penzi la Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz haliwezi kudumu hata siku moja, wataachana tu. Hiyo ndio ilikuwa kauli ambayo inakumbukwa ambayo aliweza kuisema Mwijaku. Lakini wengi na naweza nikasema walishindwa kuweza kumprove wrong ambaye alikuwa Mwijaku pale ambapo alisema kwamba wataachana, na hivyo basi kweli waliweza kuachana na Mwijaku ikaonekana kwamba ametabiri kama nabii, ili hali kwamba ni maneno yalikuwa ni maneno ya wambea ambao walikuwa hawapendi penzi hilo la mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Tanasha Donna, ili hali wengi walikuwa wakipiga upatu kwamba mtu pekee ambaye anaweza au anafaa kuwa na Simba ni Zari the Boss Lady. Baada ya kuachana basi Tanasha alirudi kwao na Diamond Platnumz alipopata taarifa, kama tunavyotambua kabisa kwamba Simba hanaga mambo mengi, aliamua kukaa kimya, na mwisho wa siku jambo hilo lilikwisha pita, na hivi sasa naweza nikasema kwamba licha ya kwamba waliweza kupata mtoto ambaye ni Nasibu Junior, sasa Tanasha ameweza kuolewa na mtu mwingine. Kwa hivyo Nasibu Junior yeye anaweza akalelewa upande wa mama au akarudi kwa baba yake, ambako tunatambua kabisa kwamba huku yuko bibi, shangazi na ndugu zake wengine. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kiukweli limetokea, lakini inasemekana kwamba harusi ya Tanasha ilikuwa ni bonge moja la harusi ambayo imefanyika kwa siri zaidi, na hivyo basi Tanasha kwa sasa ni amekwisha olewa na jamaa ambaye yupo huko nchini Kenya, na inasemekana kwamba ndiye mmoja watu ambao aliweza kumnunulia nyumba Tanasha Donna ambaye aliweza kununua huko nchini Kenya nyumba ya mabilioni, na hivyo basi watu walijiuliza imekuwaje Tanasha ameweza kupata mkwanja huu wote. Ina maana zile nyimbo ambazo ameweza kuziachia akiwa ndani ya mjengo wa Diamond Platnumz au akiwa katika himaya ya Simba, ina maana hizo nyimbo ndizo ambazo zimeweza kumuingizia pesa, kwa sababu wote tunatambua kabisa kwamba Tanasha alikwisha acha kazi ya utangazaji na ambapo alikuwa akifanya kazi katika kituo kimoja cha redio huko nchini Kenya. Pale tu ambapo alikuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuachana na hiyo kazi, na hivyo basi kwa sasa tunaweza nikasema kwamba Tanasha amekuwa msanii au mjasiriamali ambaye anadili na muziki. Kwa hivyo nini maoni yako kuhusiana na ndoa ambayo Yamefanyika kisiri zaidi. Mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wanaweza wakawa wa Tanasha au wa huko nchini Kenya wakafurahia kwa sababu dada yao au ndugu yao kwa sasa amekwisha pata mume ambaye ameweza kufunga naye ndoa, na hivyo basi comments zinaweza zikawa nyingi zaidi, lakini basi usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea. Baki nasi, asante sana.